Ni hali kama hii ndiyo iliyowalazimisha watu zaidi ya 5,000 kukimbia maskani zao na kupiga kambi katika wilaya ya Magarini huko Malindi. Wengi wa wakimbizi hawa wa mauaji ya Tana River ni watoto na wanawake. Lakini hii leo shirika la Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na wakfu wa Shariff Nassir uliweza kuwatembelea, na kama ilivyo mgeni njoo mwenyeji apone, walikabidhiwa msaada wa vyakula, nguo na madawa. Mkurugenzi wa wakfu wa Shariff Nassir Abdul Swamad alitoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba usalama umerejea huko Tana River ili wakimbizi hao waweze kurejelea maisha yao ya kawaida.
Rai yangu mimi ni lazima wabunge waweze kupitisha katika katiba ya kuwa mtu yoyote ambaye kwamba ameweza kuwekwa katika level ya incitement, basi hukumu yake iwe ni ambayo kwamba iwe ni funzo kwa wengine.
Ni jukumu zito kidogo kwa sababu hizi si camps, hawa ni watu ambao wameingia kwa majirani, ndugu zao au marafiki ambao wameweza kuweka ndani ya majumba yao. Kwa hiyo inabidi tuende nyumba baada ya nyumba tukisaidiana na machifu ili kuweza kuwa identify ama kuwatambua wale ambao wameathirika.
Machafuko ya Tana River ambayo yamekuwa yakikumba eneo hilo kwa wiki mbili yamewaua zaidi ya watu 100 na kusababisha wengine wengi kutoroka makwao. Kwa sasa hali ya utulivu imeanza kurejea baada ya kikosi cha GSU kupelekwa katika eneo hilo. Nikiripotia Citizen Nipashe, mie ni Swaleh Mdoe.